Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji wa An-Nusra TV, leo tulikuwa katika uwanja wa COMIBU baada ya kiongozi mustafu alikuwa akiitwa kwa majina Kajandi, na leo ni siku rasmi ya kiongozi aliyochaguliwa na Waislamu wenyewe peke kwa sauti zao 60% na vitu kuendelea, na Waislamu walikuwa wakisubiria siku hii kwa hamu kubwa sana, kwa hamu kubwa sana, na mimi nikiwemo miongoni mwao nilikuwa nikiwa na shauku ya kuweza kufika katika siku hii ya leo. Na leo ndio siku ambayo Sheikh Shaaban kwa majina maarufu Lwamba ndio kakabidhiwa uongozi wa kuongoza COMIBU, na kwa sasa hatujui kinachoendelea, lakini kwa sasa ndicho tunachokisubiria. Tuingie ndani tutazame ni kipi ambacho kinaendelea na kinachojiri, na mengi inshallah tutapata zaidi huko ndani. Karibu ndugu mtazamaji wa An-Nusra TV, ni mimi mtangazaji wako aitwaye Sufiani nikishirikiana na kameramani aitwaye Kaka J. Karibu sana ndugu mtazamaji wa An-Nusra TV, endelea kuwa nasi.
Kulikoni kukosa yote, kulikoni kukosa yote, afadhali tukose nusu. Huduma ziendelee, na pamoja na kuwa gharama zitakuwa ni kubwa, lakini kwa wale ambao watakuwa na uwezo waweze kuhudumiwa, na wale ambao wasiokuwa na uwezo tunaweza kufikiria jambo hili suala kujaribu kuzungumza na viongozi wa misikiti panapokuwa pamekuja wasfa kama hizo za kiganga ambazo zinataka msaada wa kununua dawa aidha wa kulipa hospitali, tujaribu kushauriana na viongozi wa misikiti na maimamu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wako katika hali ngumu ya afya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nadhani atatia baraka kwenye hilo, kwa sababu yeye mwenyewe ndio anasema mja wangu aliumwa haukumtembelea. Kumtembelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale ambapo unamtembelea mtu ambaye alikuwa mgonjwa na kujaribu kuelewa matatizo yake na kuweza kumsaidia katika kuyatatua matatizo hayo. Kwa hiyo na imani kuwa ndugu zetu maimamu, ndugu zetu viongozi wa misikiti, tutakaa nao na tutajaribu kutizama nini la kufanya kuhusu hali hii ya wagonjwa tofauti wa Kiislamu ambao wako katika hospitali nyingi za kiserikali na za kibinafsi. Na kubwa zaidi tutafanya juhudi ili na sisi pia tuweze kuwa na sehemu zetu za matibabu. Mwenyezi Mungu akituwezesha, nadhani sio jambo likubwa, kila kitu kinawezekana. Kubwa tu ni watu kuwa na mshikamano, ni watu kuwa na muono mmoja, kila kitu kinawezekana kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala.
La mwisho la kumalizia katika sehemu hiyo umezungumza ya matibabu, wa maoni ya wengi Waislamu baada ya kupitia katika malalamiko yao katika mitandao ni kwamba ndoto yao kubwa ni kuweza kupata hospitali ya Kiislamu, lakini kinyume na hospitali ya Kiislamu, ofisi yetu ya COMIBU pia kama unavyoiona inahitaji marekebisho yaliyokuwa makubwa sana, kwa sababu hatuwezi tukaenda kujenga hospitali na ofisi watu wanahitaji kujua kazi zake. Baada ya hapa sisi tutaenda mpaka kutizama redio ya COMIBU. Kuna watu ambao wanaisikia redio ya COMIBU, redio ya COMIBU, lakini kazi kama redio ijitanue na kuweza kutangaza Uislamu katika nafasi yake bado tungaliki chini sana. Ukitazama redio zingine ambazo si za Kiislamu zinakwenda kwa kasi sana. Itatulazimu pia kuweza kulijibu hilo katika kuweza kumalizia yote hayo mawili. Kwa nini redio yetu ya COMIBU ambayo ni ya Kiislamu ukilinganisha na redio zingine haziendi kwa kasi sana? Tumefeli wapi katika upande wetu huyo? Na la mwisho katika hilo pia kuna kikao ambacho wameniomba madaktari ambao shirika la Kiislamu ambalo linalosimamia katika upande wa matibabu. Kuna watu ambao wapo kama madaktari 10 wameweza kufanya shirika lao, wanahitaji pia kuweza kupata nafasi ya muungano ili wakae katika ofisi watoe maoni na fikra zao mbalimbali. Hawa pia tunawajibu nini? Na kama wapo hata wengine wanaweza wakataka kuja kujiunga na wengine, siku moja tukakaa humu ndani na madaktari zaidi ya 10, 15, tukabadilishana mawazo namna ya kuweza kupata hospitali na namna ya kuweza kuwatibu. Lakini pia redio yetu kwa nini haitanuki kwa kasi iliyokuwa kubwa sana?
Mimi nadhani kwa mukhtasari kwamba kila kitu kinawezekana kama nilivyosema, iwapo tu patakuwepo ushirikiano. Ushirikiano ukiwepo, jambo lolote lile linawezekana. Kuhusu madaktari, Madaktari tunao ni wengi sana ambao wamemaliza katika feni tofauti za kiganga, tunao wengi na wanatumika katika nchi tofauti, lakini hiyo haiwakatazi kusema kwamba wachangie kifikira, kihali na kimali kwa ajili ya kupatikana kwa polikliniki au patikane hospitali ya Kiislamu ambayo itakuwa inaendeshwa na Waislamu, pamoja na kwamba itakuwa inahudumia watu wote, lakini wasimamizi wa hospitali hiyo wawe ni Waislamu. Nadhani kila jambo linawezekana. Na kuhusu redio yetu, kwa kweli ina umri mrefu, lakini tunarudia pale pale kwamba uwezo ndio tatizo. Tulikuwa tunahudumiwa, redio hii ilikuwa inahudumiwa na ndugu kutoka Libya, wanasema Islamic Call Association ndio ilikuwa inahudumia redio hii, lakini baada ya kuuliwa kwa kiongozi wa Libya Muammar al-Gaddafi, ni kama vile mambo mengi sana katika redio hii yamesimama. Kulikuwa na fikra za kwamba redio hii iweze kupanuliwa na isikike mbali zaidi, lakini kama unavyojua ni swala la uwezo ndio bado linaleta matatizo ili redio yetu iweze kusikika mbali zaidi. Lakini yote hayo tunasema kwamba Waislamu wenyewe katika nchi ya Burundi pakiwa mshikamano na watu wakawa karibu na viongozi wao, kila jambo linawezekana. Hakuna jambo ambalo lisilowezekana. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kila jambo linawezekana.
Naam, asante.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri din wa dunya. Amma ba'd, waja Mwenyezi Mungu, tukiwa katika ukumbi wa COMIBU, katika uongozi wa COMIBU katika uwanja ambao unatambulika ni uwanja wa Kiislamu ambao siku nyingi sana tulikuwa tukitarajia kuwa kile ambacho Waislamu walikuwa kililia kitafikia wakati. Sasa leo ndio ule wakati umefikia, na hapa niko na baadhi ya watu tunataka tuwaulize tujue ni kitu gani ambacho kitakuwa kimejiri katika siku hii ya leo. Sitakuwa mwingi wa kuzungumza sana, ila nitapenda kuuliza baadhi ya masuala ambayo yataelekea katika wale ambao nitakao wauliza, huenda tukapata mwanga ambao, maana tunaona watu ni wengi hapa. Tutakwenda moja kwa moja kwa hajati hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Vipi hali yako?
Salamu, alhamdulillah.
Na mnaweza kutueleza unaitwa nani?
Na mimi naitwa Ustadha Aisha Juma, ambaye nikiwa ni vice president wa shirika Istikama ambalo linafanya mambo mengi kulea mayatima, kusaidia wajane pia, na nikiwa ni mtangazaji wa dini ulimwenguni.
Naam, tunashukuru sana kwa kipaji hicho ambacho ulijaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na imani wengi ambao wanayokutazama kwa sasa watatamani kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa hivi. Unaweza kutueleza ni kitu ambacho kinaendelea hapa?
Naam, wapendwa watazamaji ambao mnanitazama katika muda huyu, katika wakati huyu, tukiwa tuko katika ofisi kuu ya COMIBU nchini Burundi, kama vile mnavyoshuhudia ni harakati ambazo zinakwenda zinarudi, watu wanaingia wanatoka, na unavyosikia katika masikio yako au unavyoona, siku ya leo ni siku ya kuja kumpa mkono Mheshimiwa Mufti Sheikh Shabani Ali Lwamba ambaye amechaguliwa na Waislamu katika nchi ya Burundi. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya kuja kumpa mkono na kumkaribisha rasmi ndani ya ofisi ya COMIBU.
Naam, tunashukuru sana. Kwa hivyo leo ndio ilikuwa ni siku maalumu ya kuweza kumkabidhi ofisi Sheikh wetu Sheikh Lwamba. Na mnaweza kutueleza Waislamu walipokea jambo hili kwa sura ipi?
Kwanza mimi naweza nikasema tuzidishe kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa na uzito hapo awali, lakini serikali yetu ya Burundi tunaiombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala azidishe kuipa nuru na kheri na mapenzi zaidi kama walivyotuonesha katika kutunga mkono na kushirikiana na sisi kumchagua mufti huyu katika misingi ambayo sisi wenyewe Waislamu tulijikubalia na tukaipanga. Kwa hiyo hili jambo ambalo liko katika muda huu wa sasa ni kwamba Waislamu wamelipokea kwa shangwe na vigeregere. Ukitazama kwenye macho yako unaona ni wengi ambao wako hapa wamelifurahia.
Naam, tunashukuru sana. Ama kwa upande wako wewe unasemaje?
Kwa upande wangu mimi namwambia Mheshimiwa Mufti ambaye ni ustadhi wangu alinisomesha mimi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe na ampe nguvu na amzidishie kheri. Namwambia karibu katika ofisi hizi, kwa sababu katika hii ofisi huwa nafanya kazi kwenye radio na toa vipindi mbalimbali vya Kiislamu.
Naam, tunashukuru sana kwa mwongozo ambao uliweza kutueleza. Barakallahu fik. Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Salam, alhamdulillah.
Naona mmevaa sare za kufanana, mashallah.
Mashallah. Mashallah.
Barakallahu fikum.
Allahumma amin.
Unaweza kutueleza wewe ni nani?
Mimi ni Ustadha Kito, yani Kito Butoi, kiongozi wa shirika Istikama nchini Burundi chini ya sheria.
Naam. Wewe unaishi sehemu gani?
Naishi Buyenzi 14 namba 1.
Na kwa nini mnavaa kufanana? Nini?
Mashallah. Kuvaa vya kufanana, kwanza tunapendana zaidi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala abarikie mapenzi yetu haya, na sisi ni wandugu na ni mapacha.
Mashallah.
Ndiyo.
Na ni kitu gani ambacho kilikuleta hapa na wewe hapa?
Leo nimekuja hapa kama kiongozi wa shirika Istikama kumpongeza rasmi Mheshimiwa Mufti aliyechaguliwa na Waislamu kwa kura 65 tarehe 13 mwezi wa 11 2021.
Naam, kama vile nimemuuliza ndugu yako, na wewe vile vile upande wako umelipokea swala hili vipi?
Mimi nimelipokea kwa shangwe na bashasha sana, na ndiyo maana niko hapa. Yaani nina furaha kubwa kuona tulikuwa tunaishi hatuna mufti, lakini leo ninayo furaha kubwa sana kuona tumempata mufti.
Na mufti ulisema anaitwa kwa majina anaitwa nani?
Mufti anaitwa Sheikh Shaban Ali, maarufu tunamzoea Lwamba, Lwamba Lemebe.
Naam, na unaweza kuambia kitu gani Waislamu kwa swala hili, au unaweza kutoa ushauri upi katika Waislamu?
Kwanza ningewashauri Waislamu na wasiokuwa Waislamu wamzoee Sheikh Shabani Lwamba. Sheikh Shabani mara nyingi anazoea utani. Anaweza akakuita kijina kwa utani, sio kwamba eti ana hasira wala nini, kwa sababu ni mwalimu wangu amenisomesha, anazoea utani, anaweza akakuita kijina hicho. Mfano anaweza akakwambia weye. Kwa hiyo watu wamzoee, wasioni kama yale ni matusi. Ni mila yake ambayo katika kutusomesha alikuwa anazoea hivyo utani.
Na tunashukuru sana, Mungu akulipe kila la kheri na Mwenyezi Mungu awazidisheni kuweza kutumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asante. Allahumma amin. Allahumma amina.
Nisema ni viongozi wa Istiqama.
Ndiyo, ni viongozi wa shirika Istikama kabisa chini ya sheria ambalo tuna makaratasi, ofisi yetu ya 9 namba 19 Buyenzi.
Na tunashukuru sana.
Asante.
Kama unaweza kutueleza ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa?
Tumekuja sisi kama Waislamu, hasa Waislamu ambao wako katika taasisi tofauti za jamii za COMIBU, tumekuja kushuhudia namna ambavyo kiongozi tuliyomchagua Sheikh Ali Jumanne anakabidhiwa madaraka ya kutuongoza.
Naam, tunashukuru sana. Vipi na wewe unaweza kuwa ni mhusika wa hapa COMIBU?
Mimi ni katika taasisi moja miongoni mwa taasisi 11 za COMIBU, taasisi ya vijana wa Kiislamu. Naam.
Na unaweza kuwa umelichukulia vipi swala hili?
Ni jambo nzuri.
Ni jambo lizuri sana. Kwa hivyo unaweza kuwa unawashauri kitu gani Waislamu?
Waislamu tumepata kiongozi, tumepata uongozi mpya ambao tumeuchagua, ni sisi tusikie na tutii, watuelekeze na tutekeleze.
Nashukuru sana ndugu yangu, Mungu akulipe kila la kheri kwa kile ambacho uliweza kuwashauri Waislamu. Barakallahu fikum.
Kiishi Rumonge, kiishi Kajaga, nikiishi Mtakura, lakini nyumbani hasili ni barabara 7 namba 37 Buyenzi.
Wewe ni mwenyeji wa Rumonge na Bujumbura.
Mwenyeji wa Rumonge na Bujumbura inshallah.
Na unaweza kutueleza ni kipi hasa ambacho kinajiri hapa?
Kinachojiri hapa ilikuwa tu ni kati ya aliyekuwa kiongozi wa baraza la mashehe kumkabidhi mufti rasmi ambaye aliyechaguliwa kumkabidhi uongozi ili aanze kuendesha majukumu ya kuongoza Uislamu.
Maana leo ndio ilikuwa siku rasmi ya kuweza kumkabidhi majukumu ya Uislamu.
Naam, leo ndio ilikuwa siku rasmi ya kumkabidhi majukumu haya.
Na ilikuwa ni kirahisi hivi hivi kama tunavyotambua.
Huko mwanzo kulikuweko matatizo yaliyokuwa mengi kama alivyoeleza kiongozi wa baraza la mashehe, lakini mengi alhamdulillah Mungu amewafikia kufanikisha hili jambo. Halikuwa jambo rahisi, ila ni jambo lilihitaji uvumilivu mkubwa sana.
Na Waislamu walipokea vipi hili jambo?
Hili jambo Waislamu wamelifurahia sana kwa sababu ni jambo ambalo liliwavuruga Waislamu kwa muda mrefu, alafu kuona umepata kiongozi, Waislamu wamelipokea na mikono miwili na wamelifurahia hili jambo.
Na unaweza kuwa una maoni gani kuhusu haya?
Maoni yangu tu ni kitu kilichokuwa kikubwa. Maoni yangu mimi ni kwanza tuwaombee dua hawa watu ambao wamechukua uongozi, kwa sababu sio jambo rahisi. Kuna wengi walichukua uongozi na wakaahidi mengi katika Uislamu, lakini sababu walikuwa kinyume na Uislamu, Mwenyezi Mungu akufukia mkono katika uongozi wao. Kwa hiyo kilichokuwa kikubwa ni dua tu.
Na tunashukuru sana. Sasa wewe na upande wako wewe kivyako, swala hili ulipokea vipi?
Mimi hili suala kweli nimelipokea kwa furaha, kwa shauku iliyokuwa kubwa, lakini panakuwa na reserve kidogo kutokana na yale yaliyopita tu, lakini kutokana na mufti ambaye amechaguliwa hatuna naye shaka kubwa sana, kwa sababu ni mtu kwanza akatumika katika ngazi nyingi za COMIBU. COMIBU anaijua, anaielewa. Matatizo yamo katika COMIBU anayajua, anayaelewa. Ndio pale nimezungumza tu, kikubwa ni kumwombea dua.
Naam, tunashukuru sana. Na vipi labda swala la uzushi kidogo, wewe unaweza kuwa ni mhusika katika COMIBU?
Hapana, mimi sio mhusika katika COMIBU, lakini niliwahi kuwa mhusika katika komite executive ya Bwana Kajandi iliyopita, na nilitumika muda wa kama miaka miwili mitatu, lakini baadaye baada ya kuona uongozi unavyotembea sivyo, niliamuaga kutoka katika huyo uongozi wa COMIBU, lakini hivi sasa simo katika uongozi wote wa COMIBU.
Na kama wakiamua kukuweza kukuunga nawe katika uongozi huo wa COMIBU, je, waweza kujiunga?
Itatizama, sio jambo la kuharakia. Kwanza utizame ni wanani utakayetumika nao, kwa sababu haujui atatumika na watu gani, sababu anaweza katia watu ambao unaona kama hawako wako kinyume, kwa hiyo hauwezi kuingia tu katika miba. Lakini kama itakuwa ni uongozi unaona kama utakuwa uko vizuri, tunaweza kushiriki nao ama tukachangia katika fikira zetu, hata japokuwa tutakuwa tuko nje.
Naam, tunashukuru sana kwa hayo machache ambayo uliweza kutueleza. Naam, huu ni miongoni mwa wazee wetu ambao wanasaidia mambo mengi sana katika mambo mengi katika jamii.
Haya, shukrani sana.
Vile vile aliwahi kutumika katika COMIBU katika utawala wa kiongozi mustafu Bwana Kajande, na hivi sasa na imani anajua mengi yaliyokuwa katika uongozi uliopita na haya ambayo yataendelea kwa sasa, anaweza kuwa anajua mengi, na ndio maana tulipenda kuchukua kutoka kwake. Huenda kuna ushauri wowote ule ambaye anaweza kuwa ataweza kutoa ukafaidisha jamii na vile vile katika kiongozi ambaye amechaguliwa kwa sasa. Na hapa ndio itakuwa mwisho wa kuchukua sauti kwa shekhe wetu. Tunashukuru sana, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Naam, ndugu mtazamaji wa An-Nusra TV, na hii ndio ilikuwa sehemu rasmi ya kuweza kumkabidhi Sheikh Shaaban Lwamba uongozi wa COMIBU. Kama mnavyoshuhudia, uongozi tayari umeshakabidhiwa na Sheikh wetu Sheikh Shaaban Lwamba, na hawa ndio watu ambao walikuwa wakishiriki katika kukabidhi uongozi na mashahidi, na hawa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakimbai Sheikh. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Sheikh Shaaban Lwamba akishirikiana na watu mbalimbali ambao wako hapa kwa ajili ya kumbai na kufurahia siku yake hii ya leo. Mungu amlipe kila la kheri. Nikiona watu hapa wamekaa na furaha kubwa mbalimbali, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na naam. Au ndio Sheikh wetu Sheikh Shaban ambao akipata baya na ndugu zetu wakina mama na mashekhe mbalimbali, na alhamdulillah kama mnavyoshuhudia.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.